Walio wengi wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea cha Mpina mara baada ya kuonekana kwamba huenda atakuja kufungiwa vikao 10 kuto kushiriki bungeni kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao ameufanya wa kuweza kulidharau bunge, lakini pia kumdharau spika wa bunge. Walio wengi wamekuwa wakifananisha na miaka kadhaa iliyopita ambapo wabunge kadhaa walikuwa wanaendelea kufungiwa kwa kuto kushiriki vikao mbalimbali, na kuto kushiriki huko kunawapelekea kuto fanya wajibu wao husika. Sasa hii leo nakuletea baadhi ya wabunge ambao walishawahi fungiwa vikao kuto kushiriki vikao vya bunge kuanzia 3 mpaka 10. Hasa basi Juni 30 mwaka 2016 mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu alisimamishwa kuhudhuria vikao 10 vya bunge la 11 kuanzia Juni 30, 2016 kwa kosa la kunyosha kidole cha kati juu bungeni kutoa ashiria matusi. Mbilinyi alitenda kosa hilo alipotoka nje ya ukumbi wa bunge baada ya kile alichodai kuna mbunge wa CCM aliyemtusi mama yake. Mbunge wa Ubungo Saidi Kibenea alisimamishwa kushiriki kikao vitano vya bunge kwa kushindwa kuthibitisha kauli aliyoitoa kuhusu waziri wa ujenzi kujengewa nyumba na nyumba za wanajeshi. Mbunge James Ole Millya alifungiwa kushiriki vikao vitano kutokana na kushindwa kuthibitisha tuhuma za kumhusisha Jenista Mhagama na kampuni moja ya madini. Pia wabunge wawili wa Chadema walisimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa kosa la kusema uongo bungeni. Susan Lyimo vikao vitano na Antropia Theonesti vikao vitatu. Mbunge wa Kawe Halima Mdee alisimamishwa kuhudhuria mikutano miwili ya bunge kwa kosa la kudhalilisha bunge. Juni 2018 wabunge Halima Mdee wa Kawe tena, Esther Bulaya wa Bunda mjini na Conchesta Lwamlaza wa viti maalum walisimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge. Conchesta Lwamlaza alisimamishwa kutohudhuria vikao vitatu kwa kosa la kusema uongo mbele ya bunge, akimtuhumu mbunge wa Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka kujimilikisha ardhi yenye ukubwa wa hekari 400 kinyume cha sheria, taarifa ambazo hazikuwa za kweli. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ilitoa msamaha kwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari kwa kosa alilolifanya Mei 30, 2017 kudharau mamlaka ya spika, ikiwemo kupiga kelele bungeni na kutupa karatasi ovyo. Nassari alipata msamaha kwa kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kutenda kosa hilo kisha kupelekwa mbele ya kamati. Mbunge Jesta Kishoa alisimamishwa kuhudhuria vikao viwili vya bunge baada ya kuleta bungeni habari kuhusu mabehewa feki na kushindwa kulithibitishia bunge. Pia wabunge wa CCM waliowahi kupelekwa ni pamoja Agasti 2021 bunge Joseph Gwajima Kawe na Jerry Silaa Ukonga walifikishwa mbele ya kamati ya maadili na madaraka ya bunge kwa tuhuma kadhaa ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Pia Silaha, Gwajima na Humphrey Polepole waliwahi kufikishwa mbele ya kamati ya maadili ya bunge ya CCM na kuhojiwa ikiwa ni kuitikia agizo la bunge. Hao ndio wabunge ambao walikuwa wamekipata cha moto kwa miaka kadhaa iliyopita kuhusiana na namna ambavyo walikuwa wameweza kuzungumza uongo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.